Zaidi ya shilingi milioni 428.7 zimetolewa na serikali kupitia mfuko wa kunusuru kaya maskini TASAF kwa ajili ya ujenzi wa majosho 15 katika wilaya ya Chato, lengo ikiwa kukabiliana na magonjwa ya mifugo yaenezwayo na kupe. Kaimu mratibu wa mfuko wa kunusuru kaya maskini TASAF wilayani Chato, Isaya Lukasi Kimwagile, amesema lengo la kutoa fedha hizo ni kusaidia wafugaji katika kukabiliana na magonjwa yaenezwayo na kupe katika mifugo yao.
Katika mwaka wa fedha 24/25 tumepokea miradi 15 ya ujenzi wa majosho katika wilaya yetu ya Chato. Majosho hayo 15 yote yanagharimu shilingi milioni 428,571,426 na senti 45. Kwa hiyo kukamilika kwa miradi hii yote 15 ya majosho itasaidia kupunguza changamoto ya magonjwa ya mifugo yanayoenezwa na kupe, ambayo imekuwa ni changamoto kubwa kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Chato, kwani imesababisha mifugo mingi kufa kutokana na magonjwa yanayotokana na kupe.
Akikagua ujenzi wa majosho hayo, katibu tawala wa wilaya ya Chato Thomas Dime amesema serikali itaendelea kutatua changamoto za wafugaji kwa kujenga majosho katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo kama sehemu ya kuwapunguzia gharama za ununuzi wa madawa kwa ajili ya kuogesha mifugo yao.
Kwa niaba ya uongozi wa wilaya kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa josho tu peke yake ameleta milioni 428. Kwa hiyo anakwenda kutatua changamoto ya wafugaji wetu. Kwa hiyo tunaendelea kuwa na data kubwa ya josho ndani ya wilaya yetu. Lakini jambo la pili ni wapongeze wenzetu wa TASAF. Niwapongeze kwa namna ambavyo waliweza kuibua huu mradi, kwamba unaibua maeneo ambayo kuna nini? Kuna mahitaji na kuna changamoto. Kwa hiyo niwapongeze sana TASAF, tuwe na hiyo approach ya kuendelea kutambua mahitaji ya wananchi.
Baadhi ya wafugaji wilayani Chato wamesema ujenzi wa majosho hayo utaweza kuwasaidia kupunguza gharama za kununua madawa ya kuogesha mifugo walizokuwa wakitumia hapo awali.
Kwa jina naitwa Joseph Shigemero Mashashi. Ilikuwa changamoto ya kupata dawa na mahali pa kuogesha mifugo. Ilikuwa kila mfugaji ajitafutie namna ya kuwatunza mifugo wake. Kupitia hivyo ilikuwa kunatokea changamoto ya magonjwa mbalimbali. Hatimaye vifo, wanyama walikuwa wanapoteza uhai. Tunamshukuru Rais wetu kwa kufanya huu mradi, utasaidia sana wafugaji.
Kwa majina naitwa Maxensia Domsiani Kasunzu, ni mfugaji wa kijiji cha Kalebezo. Namshukuru Rais kwa kutuletea hili josho. Sisi wafugaji tumeweza kupata sehemu ya kuosha mifugo, kuondokana na adha ya zamani ya kuosha mifugo majumbani, ambapo ingetuletea matatizo makubwa kwa watoto hata kuchezea dawa.
Jina langu naitwa Jeremia Jackson, ni mfugaji wa hapa kijiji cha Kalebezo. Nimeshukuru kwa kutuletea hii nafasi ya josho, tutanufaika na tayari kupitia mifugo zetu zilizoko hapa, magonjwa mbalimbali ya mifugo itakuwa yameisha. Tayari tunampongeza Mama Samia.
Kwanza nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kutoa vitu kama hivi, kwa sababu vilikuwa havipo, tumevipata kwenye awamu ya sita. Changamoto kama unavyoiona, ilikuwa tatizo hasa kubwa ilikuwa ni pa kuoshea mifugo, ilikuwa hakuna. Changamoto ilikuwa saa nyingine unaona mifugo zetu zilikuwa zinapata shida, zingine zilikuwa zinakufa kulingana hata utaalamu mwingine hatuna, hatujui kuogesha. Saa nyingine unaweza kuweka dawa nyingi, mang'ombe yako yakazulika.
Pamoja na mambo mengine, katibu tawala wa wilaya ya Chato Thomas Dime amewataka wafugaji kuendelea kufuata maelekezo ya wataalamu wa mifugo waliopo katika maeneo yao. Ni ujenzi wa majosho yanayojengwa katika wilaya hii ya Chato. Kutoka hapa wilayani Chato mkoani Geita, mimi ni Pasco Musa.